What's good? My name is Lisa Grayson and this is SNS Simulizi NaSauti. Thanks so much for tuning in. Hii inaitwa Shangaa na Lisa. So wiki iliyopita tulikuwa tuna mwanamke, mwanadada mrembo kabisa ambaye alivunja rekodi ya kuogelea kwa muda mrefu zaidi, mita ndefu zaidi, kwa muda mfupi zaidi with one breath, yani na hemo moja. This week tunaye Nilanshi Patel. Huyu mdada mrembo mdogo wetu ana miaka 16 na anashikilia rekodi ya kuwa binti mdogo kuliko wote mwenye nywele ndefu kuliko wote. Nywele zake zina urefu wa futi 5 na inchi 7. This girl's hair is taller than me. Anyway, hajawahi kukata nywele zake tangia miaka 6 yani. When she was 6 years old aliamua kwamba mimi sikati nywele. Na zimekuwa mpaka sasa hivi. Wow, beautiful. Anasema anaziosha only once a week na inachukua nusu saa nzima kukauka and a whole hour lisaa lizima kuchana tu, okay? Anayemsaidia ni mama yake, anamsupport sana, and when she got this award ilikuwa ni a very moving moment for her and her mom as well. Anasema hajawahi kupata shida yoyote, shida zozote kabisa, because the long hair doesn't bother her, lakini yeye anapenda tu kwa sababu she feels like she looks more beautiful. And according to her, anasema ataendelea, ataziacha zikue on and on and on. Hivi, how long do you think your hair can grow? Kwa sababu nywele za Kiafrika zipo tofauti kidogo, I believe. Huh? And tell me about this. Inafikaga a certain level, it just stops there. Oh, do you have longer hair? Can I see it? How long is your hair? Have you ever tried measuring it? Do you want to have this much of hair? Unahisi ni kazi? Because according to her, sio kazi kubwa kivile kiasi kwamba eti akate nywele zake. Nah. So congratulations to the real life Rapunzel of India. If you've seen the movie, you know what I'm talking about. Niambie unafikiria nini kuhusu this record kwenye comments down below. And natamani sana kujua nywele zako ni ndefu kiasi gani, honestly. Yeah. Okay, so don't forget to subscribe and click on the notification button. I will love you for that. I am Lisa Grayson and this is SNS. See you next week.